Sasa tuondoke kwenye Kiteto kichwa cha mwenda wazimu. Ehe.
Kiteto kichwa cha mwenda wazimu. Nikuongezee na hili kwa sababu hapo nyuma pia tumeshuhudia na hata kufyatua tu tofali kwa miradi hii inayoendelea hapa Kiteto. Mtazamaji wa Mudisha TV, baada ya kuwa na exclusive ya kwanza, ya pili na leo tunaenda exclusive ya tatu. Tulizungumza mambo kadha wa kadha na zaidi tu tulizungumzia swala la vijana ni akina nani, lakini pia tukazungumzia swala la ajira, lakini pia tukaangazia swala zima lile la namna gani vijana wanaweza kunufaika na fursa zilizopo ndani ya wilaya yao, kwa maana ya asilimia zile 4 kama si 10, kwa maana ya asilimia 4 kwa wanawake, lakini 4 kwa vijana, lakini 2 kwa walemavu. Leo tupo kwenye exclusive namba 3 na hapa tunataka tuingie kwa undani kuhusiana na swala la ajira, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukisikia ama minong'ono ya hapa na pale kuhusiana na vijana na malalamiko kuhusu swala la ajira. Vijana wanasoma lakini mwisho wa siku hawapati chochote, lakini wanabaki kulalamika mitaani kwamba serikali kwa nini inafanya kwa hivyo. Lakini mwisho tunaambiwa kwamba hata wakati mwingine wanaichukia serikali yao kwa namna moja ama nyingine. Tunaye mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya Kiteto, na yeye alijinasibu kuomba nafasi hii ilikuwa ni kutaka kuwakomboa vijana na changamoto hiyo ambayo ipo hivi sasa. Mwenyekiti, habari za saizi tena?
Salama kwema ndugu yangu.
Nzuri. Tulikutana mara ya kwanza, mara ya pili na sasa ni mara ya tatu.
Ndio.
Bila shaka leo tunataka tuingie kwa undani kuhusiana na swala hili la ajira kama ulivyosikia utangulizi wa leo. Unazungumzia ajira ya Kiteto. Karibu.
Binafsi naweza kusema kwamba nikizungumzia ajira hasa kwa hapa wilayani kwetu, ziko ajira za aina tofauti tofauti. Kwanza kuna ajira hizi za watu wamejiajiri wenyewe, labda kilimo, mifugo na kadhalika, na biashara hizi ndogo ndogo ni ajira. Lakini pia kuna hizi ajira za sekta binafsi, mfano kwenye makampuni. Tuna kampuni hapa zinafanya Kiteto ambazo zimeajiri watu. Lakini pia kuna ajira za serikali, pia tunao wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwamba ajira zipo, lakini mahitaji sasa yanatofautiana tofauti tofauti, kwamba mtu anahitaji ajira gani na namna gani zinapatikana.
Naam, nazungumzia habari ya ni ajira ya namna gani inahitajika, lakini hebu tuende moja kwa moja kwa sababu ya muda, lakini pia tunazungumzia swala la malalamiko ya vijana ya muda mrefu, kwamba wakati mwingine tunasikia uwepo malalamiko ya vijana kwamba ajira zinazopatikana hapa Kiteto zinaelekezwa zaidi kwa watu wa nje na si wenyeji wa hapa Kiteto. Kumbuka ajira hizi huwa zinatolewa kwa ajili ya wilaya ya Kiteto na wanaoomba ajira au kibali cha ajira ni Kiteto, lakini wanaonufaika na ajira hizi manunguniko ya walio wengi ni wanadai kwamba ni kutoka nje. Hilo likoje?
Mimi naweza kusema kwamba tumekuwa na mifano kadhaa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalalamika.
Na maana yake wewe kama mwenyekiti wa vijana na unalalamika.
Hapana, simaanishi hivyo, namaanisha kabla sijakuwa mwenyekiti na mimi nilikuwa ni miongoni wa walalamikaji.
Walalamikaji.
Lakini naweza kusema kwamba ni kutokufahamu jinsi mambo yanavyokwenda. Lakini baada ya kuingia, kwa kweli naweza kusema kwamba kuna nafuu imeonekana, lakini kuna mambo ambayo natamani kuyazungumza. Na nitakuwa mnyimi wa fadhila, pamoja na kwamba nazo sehemu za kuzungumzia haya mambo, lakini ni vizuri nikazungumza, kwa sababu nazungumza hapa kwenye vyombo vya habari, nikazungumza ili jambo hili liwafikie watu wengi na wale ambao bado mpaka leo wanalalamikia ajira za hapa wilayani kwetu. Ninayo mifano kadhaa ambayo ningependa kuitoa. Kulitokea mfano, nichukue tu mwaka mmoja kutoka mwaka jana 2022 mpaka leo 2023. Zipo fursa ambazo zilitokea za ajira hapa wilayani kwetu ndogo ndogo, na hizi kubwa pia ambazo ni za kudumu. Nitaanza na mfano wa Swala lile la anwani za makazi. Lile lilitangazwa kama ni ajira kwa sababu zilikuwa zina siku nyingi za utekelezaji wake. Kwa hiyo serikali ilitangaza kama ajira, pamoja na kwamba ni ajira za muda mfupi. Lakini ndani yake kulikuwa na malalamiko makubwa.
Hivi haya malalamiko yanaelekezwa zaidi wapi?
Lawama hili linakwenda hapa halmashauri. Halmashauri na
Kwa maana ya mamlaka zinazoajiri.
mamlaka zinazoajiri. Pamoja na kwamba kuna watu wa nje ya halmashauri pia nao wanahusika. Naweza kusema kwamba ilitokeza hili swala la anwani za makazi. Anwani za makazi zilihitaji vijana ambao watakwenda kusaidia kuendesha zoezi hili la anwani za makazi. Lakini ndani yake ilionekana kuna vijana ambao walitoka nje ya Kiteto na zile ni ajira ambazo vijana wa Kiteto wanaweza kufanya. Na niwe muwazi tu, ni hakika kuna baadhi ya vijana wa nje ya Kiteto walikuja kushiriki zoezi lile la anwani za makazi.
Walikuja kushiriki au walikuja kunufaika na ajira hizo?
Tunaweza kusema tutumie lugha nzuri kwamba walinufaika na hizo ajira.
Jambo ambalo haitakiwi.
Jambo ambalo ukiangalia kwa sura ya kawaida na mazingira ya ajira zile, kwa kweli kwa 100%, pamoja na kwamba tangazo lilikuwa ni la wazi, ilitakiwa vijana wa Kiteto ndio wanufaike na zile ajira.
Hebu turejee kwenye swala la ajira. Unataka kusema wanayehusika hasa ni kamati ya namna, kuna kamati kwanza au labda ni tume au ni watu wa namna gani? Kwa sababu tunajua wanayotengenezwa ni wafanyakazi wa baadaye. Labda wanaohusika hasa wanapatikanaje ili waje wapate hao watumishi ambao wanaweza wakaisaidia Kiteto?
Sasa ni vizuri ili tuelewane vizuri, ni vizuri nikaenda na mfano mmoja mmoja ili tupate picha ya nani anahusika hapa, nani anahusika hapa. Mfano hili zoezi la anwani za makazi ilihusika halmashauri moja kwa moja. Kwa hiyo kulikuwa na mratibu anayeratibu ambaye yupo chini ya mkurugenzi, alikuwa anaratibu zoezi hili kwa niaba ya serikali kuu kwa sababu lilikuwa ni zoezi la kitaifa. Kwa hiyo kama kuna mapungufu ni wazi ilikuwa yanaenda kwa halmashauri, na kwa bahati nzuri yalitolewa ufafanuzi, lakini haikufanya wale ambao walikuwa wameingia kwenye lile zoezi watolewe. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa lilinufaisha vijana wa Kiteto, lakini wa nje ya Kiteto pia walikuwepo. Hiyo ni kwa upande wa anwani za makazi. Lakini lilikuja swala la sensa. Lilikuja swala la sensa, lilikuwa pia ni tangazo la wazi, tangazo la lilikuwa ni ajira ya kitaifa ile.
Na kwa haya matangazo, samahani kwa kukatiza, kwa haya matangazo huwa yana limitation ya watu wa nje hawapaswi kuomba.
Hapana. Ukiangalia sura ya ajira husika, nchi yetu ina tatizo la ukosefu wa ajira
Unakiri kwamba nchi ina tatizo.
kabisa. Ukiangalia idadi ya wasomi ambao wanahitimu kwenye vyuo mbalimbali na ukiangalia upatikanaji wa ajira hizi rasmi za serikali, kwa kweli imekuwa kuna uachano mkubwa, kwa maana nafasi ni chache, lakini wahitimu wanaohitaji zile nafasi ni wengi.
Ni wewe.
Sasa kwa sura ya kawaida unaangalia, na sisi huku Kiteto sio kama zamani, kulikuwa hakuna wasomi wengi, wahitimu walikuwa ni wachache. Sasa leo kwa hali ya kawaida unaangalia ajira za anwani za makazi pia nazo waajiriwe watu kutoka nje. Unaangalia swala la sensa, tangazo lilikuwa la wazi, lakini uchambuzi ulikuwa unafanyika hapa hapa halmashauri. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kabisa kusiwepo mtu wa nje, na mimi naamini hivyo na nitaendelea kuamini hivyo kwamba inapokuja fursa ambayo inakuwa ipo chini ya halmashauri, ni vizuri vijana wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kiteto wakanufaika kwa 100%, labda pale itakapobidi, pamoja na kwamba haya ni mambo ya kitaifa. Kwa hivyo swala la sensa nalo lilikuwa na madosari kama haya, walichomekwa chomekwa baadhi ya watu ambao si wa Kiteto.
Umetolea mifano miwili, sensa pamoja na hiyo. Vipi kuhusu nafasi za jeshi? Kwa sababu wakati mwingine tunaona na hata udereva wakati mwingine tunashuhudia kwamba mtu anaajiriwa hapa, lakini baada ya muda mfupi anahamishwa, anapelekwa sehemu nyingine. Hilo nalo ni hivyo hivyo.
Pia ni hivyo hivyo. Tena naomba nizungumze kwa wivu wa maumivu ndani ya nafsi.
Wivu au wivu wa maumivu. Naam, karibu.
Nikisema hivyo namaanisha ni jambo ambalo binafsi linaniumiza.
Linakuuma au linagusa watu walio wengi.
Linanikwaza. Kulitokea ajira, zilitangazwa ajira za madereva mwaka 2022. Lakini tangazo hili, kile kibali cha kuomba madereva kinatoka halmashauri ya wilaya ya Kiteto, wanapeleka TAMISEMI. Baada ya kupeleka TAMISEMI, TAMISEMI inatoa kibali kwamba nyinyi mmeomba madereva watano, lakini kwa sasa mwajiri madereva watatu. Kwa hiyo wanapewa utaratibu, kuna namna za halmashauri wanatangaza. Kwa kweli, kwa ajira kama hizo ni wazi kabisa hizo ni ajira ambazo zinahusu halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Sasa kwa hali ya kawaida linatolewa tangazo la wazi ambalo linakwenda nchi nzima. Lakini kwa hali ya kawaida na nilivyotoka kuzungumza hapa sasa hivi, kweli wilaya ya Kiteto tutakosa madereva watatu wenye sifa za kuwa madereva katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto ni jambo ambalo haliingii akilini. Kwa nini nazungumza hivyo? Walijaza vijana wa Kiteto wasiopungua 10 na walikosa wote, na wengine walikuwa wanajitolea hapa hapa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, nao walikosa, pamoja na kwamba kuna vigezo vya kuajiri.
Na walikosa. Nao walikosa. Sasa hebu tujielekeze, kwa sababu tayari tumeshaona kwamba bahati nzuri serikali ina mfumo wa namna ya kuwapata watumishi, na bahati nzuri tunaambiwa kwamba kumbe sasa wilaya yenyewe ndio inapewa kibali cha ajira iajiri watumishi wake yenyewe, lakini mwisho wa siku inaajiri watu. Haya, wakishaajiriwa nini kinatokea?
Kumekuwa kunatokea sura tofauti tofauti, lakini nilipenda kabla sikujibu hili nini kinatokea, nimalizie kwanza. Uliniuliza kuhusu kamati zile za ajira.
Tutarudi kule kwenye kamati kwa sababu tunataka kufahamu kwamba kamati zile ni akina nani, ili mwisho wa siku basi tunapoona kwamba kuna mapungufu fulani basi tujue kwamba kumbe hao ndio waliofanya haya. Lakini sasa hebu turejee hapo. Hivi wakishaajiriwa, kwa ufupi sana, nini kinatokea?
Sasa inatofautiana. Mfano anwani za makazi, tulipomaliza lile zoezi walifanya wakaondoka, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha wiki mbili hivi.
Watu walifanya kazi. Sawa.
Sensa walifanya wakaondoka. Sasa kuna hii kitu ya mfano ajira hizi za madereva. Kuna madereva hapa waliajiriwa kupitia halmashauri ya wilaya ya Kiteto.
Ingawa hatuhitaji tuende zaidi, lakini hebu tuende tu, nini kinatokea baada ya kuajiriwa?
Kuna mambo
Wanaendelea kubaki hapa au mwisho wa siku labda wanafukuzwa kazi au wanaondoka katika wilaya hii ya Kiteto?
wengine wanaondoka kwa sababu wanakuwa ni tayari ni mwajiriwa wa serikali, anatafuta sababu ambazo zinaweza kumfanya aondoke, basi anaondoka anaenda.
Kwa sababu hebu turudi hapa. Unataka kusema kwamba Kiteto inakuwa ni kama mlango au dirisha la watu kuingia alafu wanatoka kwa mfumo wa ajira
Kwa kweli mimi nataka nizungumze kwa uchungu mkubwa. Kwa kweli hizo tabia zipo, lakini hatuwezi kusema jumla jumla kwamba ndio kitu kinachofanyika kila siku, lakini tabia kama hizo zipo. Watu wanaiona Kiteto kama vile shamba la bibi.
mpaka sasa hivi
Wapo ambao wanaona hivyo.
iko hivyo. Sasa hebu turudi sasa kwenye ile kamati inaundwa na akina nani?
Sasa nimalizie ile mifano yangu. Tumeona kuna swala hili la madereva, halmashauri yetu ndio inashughulika na vitu kama hivyo kwa sababu wenyewe ndio inaomba kibali. Lakini kuna mambo ya sensa, kuna anwani za makazi, lakini kuna mfano umegusia hapa, kuna mambo ya JKT na mambo ya polisi na mambo ya magereza na kadhalika. Pia kuna mfano naweza kutoa.
Walimu au hawa wanapatikanaje?
Mfano hawa wana nadhani ni moja kwa moja kuleta TAMISEMI.
Wana mfumo wao tofauti.
Pamoja na kwamba ajira kama hizi za kwenda kwenye majeshi yetu ndio yanatangaza wao wenyewe, lakini inaonekana kuna utaratibu kwamba kila wilaya inawekewa idadi fulani ya watu wanaohitajika.
Nafasi zile.
Kwa kweli mimi naweza kusema pia kuna mapungufu katika sehemu kama hiyo. Na nitakuwa mnyimi wa fadhila nisiposema, na nitakuwa sijawatendea haki Vijana wa wilaya hii ya Kiteto nisipozungumza, pamoja na kwamba zipo sehemu za kuzungumza, lakini nataka kuzungumza kwa sababu nina muda wa kufanya kazi wa miaka 4.
Karibu, karibu.
Nasema nazungumza kwa sababu gani? Kumekuwa na mapungufu mbalimbali zinapojitokeza nafasi kama hizo. Nitoe mfano mmoja tu. Kulikuwa na tangazo la kuhitaji vijana wa kwenda magereza. Vijana wa Kiteto waliomba wengi kabisa, tena tunaamini wenye sifa, lakini mwisho wa siku ziliambiwa zimetoka nafasi 4. Wakapata vijana wawili wa Kiteto, mmoja wa Tanga, mwingine wa Dodoma. Ili hali listi ya wale vijana waliokuwa wameomba wa wilaya hii ya Kiteto ni wengi kabisa, tena wengine wenye sifa ambazo zimezidi. Pamoja na kwamba mimi sio mamlaka ya kuchuja, lakini ni vitu visivyoingia kabisa akilini.
Ya ajira. Ni kama lalamiko. Na mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tunajaribu kuangalia fursa mbalimbali ambazo vijana wa Kiteto wanaweza kunufaika nazo. Hatuna maana ya kulalamika au kulaumu mamlaka hizo, ila tunachofanya ni kuonyesha kwamba mamlaka hizo zina jukumu la kuhakikisha kwamba zinatimiza wajibu wao, lakini ni kuondoa sasa manunguniko ambayo mara kwa mara yanaendelea kujitokeza. Na hapa hatushtaki mtu pia, lakini pia tunachotaka kuonyesha ni kwamba kama kuna tatizo basi hilo tatizo liondolewe, na kama kuna hali ya kufanya wale watu wajibiki inavyotakiwa wajibiki, ili mwisho wa siku manunguniko haya yasiendelee kujitokeza. Naam, tusiende zaidi kwa maana hatufanyi kesi, lakini tunachotaka kuonyesha hapa ni tatizo.
Yeah.
Kuna lalamiko baada ya kupatikana kwa wale watu, mmoja wa Tanga na mwingine sijui wapi huko, na hao wawili hapa. Kuna namna yoyote ilifanywa kufikisha ujumbe kwa mamlaka hizo ili nao waweze kuona kwamba labda hawakutenda inavyotakiwa?
Kwanza kabla sijakujibu hicho, kwa kweli kwenye jamii huku malalamiko yamekuwa ni makubwa sana, na ndio maana hata leo nazungumza.
Na ndio maana hata leo naongea.
Lakini sisi ndio viongozi. Mfano haya mambo ya ajira yote kwa asilimia zaidi ya 90 yanalenga vijana. Na ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiona ajira hizi zinatoka ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama kiongozi ni daraja la kusimamia serikali, kwa sababu natokana na chama, kuhakikisha wanaotakiwa kunufaika na ajira hizo na manufaa hayo wawe wale waliolengwa, hasa vijana wa Kiteto. Umeniuliza kuhusu kufikisha.
Lalamiko sehemu husika
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa mimi nimewajibika sana kufikisha kwa njia za kiofisi.
umekutana nao.
Tumekuwa tunazungumza.
Na kuna sababu zote ambazo wao wanatoa?
Zipo unakuta vigezo, unaambiwa kuna vigezo.
Wao wanasema nini?
Sasa kwa sababu mimi sio mjumbe wa vikao hivyo, lakini unakuta kuna sababu unapewa, lakini kimsingi kwa kweli sababu hizo unakuta bado hazingii, yani ni za kufikirika, yani haziridhishi.
Huridhiki na bado malalamiko yapo.
Na malalamiko kwenye jamii ni makubwa. Kwa hiyo simaanishi nakimbilia kwenye vyombo vya habari, hapana. Bado nina wajibu wa kuhakikisha tunawasemea na kuisimamia serikali yetu kwamba pahala ambapo haki inatakiwa kutendeka kwa vijana wa Kiteto, basi vijana wa Kiteto waipate haki hiyo.
Na wakati mwingine basi tulizungumza hapo nyuma kwamba tufahamu basi hata hiyo kamati yenyewe inayohusika, kwa sababu mwisho wa siku basi ni vizuri tukafahamu mfanano wake, muundo wake ukoje. Kwa sababu kuna madiwani, kuna watumishi wa serikali, lakini pia tunasema kuna serikali kuu na serikali za mitaa.
Yeah.
Huu mchakato huo unaogusa hasa wakina nani, ili mwisho wa siku basi ukitaka kwenda kumuona mhusika basi ujue tu kwamba uende moja kwa moja sehemu fulani.
Mfano wanapoleta mambo haya ya jeshi, inahusika zaidi kamati yetu ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo mambo yote yanayohusiana na mambo ya kujiunga na majeshi yetu basi
Kamati ya ulinzi na usalama inahusika.
lakini inategemeana, kuna michakato inaanzia kwenye majeshi husika. Mfano polisi atahusika OCD, labda kuna utaratibu wamepewa, magereza na kadhalika na kadhalika.
Tuje kwenye serikali za mitaa kwa maana ya madereva na hata anwani za makazi kama jinsi ulivyosema. Naam, karibu.
Unapozungumzia ni dereva, hii ni ajira ya kudumu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kamati zipo hapo halmashauri, kuna zile kamati za ajira ambaye nadhani ndani yake kunakuwa na diwani anayewakilisha madiwani wenzie kwenye kamati ile ya ajira. Lakini kuna dasi, kuna watu wa ofisi ya rasi na wengine wanatoka huko TAMISEMI.
Mtazamaji wa Mudisha TV, kama tulivyosema wakati ni ukuta, hatuna budi kutamatika ama kutamatisha kwa hivi sasa. Jina langu naitwa Mohamed Hamadi wa Mudisha TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Tulikuwa na Hamza Mungia, huyu ni mwenyekiti wa vijana CCM, na kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia swala la ajira kwa vijana. Zipo changamoto kadha ambazo zinaendelea kujitokeza kwa vijana, lakini kwa mujibu wa kauli yake, kinywa chake, amesema kwamba ataendelea kuhakikisha kwamba mamlaka husika hizo zitaweza kubadilika na mwisho wa siku basi vijana wataweza kunufaika na fursa hizo. Kwa sasa hatuna la ziada. Kwa heri kwa muda.
CCM.